PBTV habari.
Kwa jina naitwa Geoffrey Mtawa, ni meneja ninayesimamia kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa tunazungumzia mikoa sita ambao ni mkoa wa Mwanza, Mara, Simiyu, Shinyanga, Geita na Kagera. Kwa kifupi, watu wanaweza kujiuliza PASS Trust ni nini? PASS Trust ni mfuko binafsi wa uwekezaji ulio chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mfuko huu ni sisi PASS Trust ni wadau muhimu sana kwa wajasiriamali wa kilimo na mazao ya misitu kupitia huduma zetu. Huduma zetu ni kwamba sisi tunafanya kazi na taasisi za fedha katika kuwawezesha wajasiriamali wa kilimo, mifugo na uvuvi kuweza kupata mikopo kupitia taasisi hizo za fedha. Pale ambapo taasisi mkulima anakuwa anapungukiwa dhamana, basi PASS Trust tunakuja kwa ajili ya kusaidia kumwezesha aweze kupata mikopo hiyo kwa kuendeleza kilimo. Mkakati wa PASS ni ukuaji wa kijani shirikishi unaolenga kuchochea ukuaji wa sekta ya kilimo kwa tija bila kuathiri mazingira na uasili wake. Kwa maana ya kwamba tunajaribu kuwezesha miradi ambayo haiendi kuathiri mazingira, lakini pia inaongeza tija katika kilimo. Katika kufanya hivyo ni kwamba tunatoa dhamana kati ya asilimia 20 mpaka asilimia 60 kwa katika mikopo hiyo yote. Lakini kama ambavyo kauli mbiu ya nane nane ya mwaka huu inavyosema, vijana na wanawake ni msingi imara kwa mifumo endelevu ya chakula. Kwa sisi kama PASS Trust pia tunatoa kipaumbele katika eneo hilo, ambapo kwa vijana na wanawake, pamoja na kwamba dhamana zetu zinaishia asilimia 60, lakini kwa miradi ile inayokuwa chini ya vijana na wanawake tumeongeza dhamana mpaka asilimia 80. Lengo kuu ni kuwawezesha vijana na wanawake kushiriki kikamilifu katika sekta ya kilimo. Na kwa mwaka huu tu katika hii kanda ya Ziwa, PASS Trust tumeweza kuwafikia wanufaika zaidi ya 700,000. Kwa hiyo kufanya jumla ya wanufaika 3,500,000 tangu kuanzishwa kwa kampuni hii hapa nchini. Na tangu kuanzishwa kwa kampuni ya PASS Trust, katika hao wanufaika 3,500,000, 1,400,000 ni wanawake. Kwa hiyo utaweza kuona ni namna gani ambavyo sisi kama PASS Trust tumeweza kuifikia hilo eneo. Lakini pia nikitoa tu kwa ufupi tu ni kwamba katika minyororo mizima ya thamani ambayo tumekuwa tukifadhili katika kanda hii ya Ziwa, zao la pamba ni moja kati ya maeneo ambayo tumewekeza kwa kiasi kikubwa, lakini pia tumewekeza katika processing ya mafuta ya kupikia kwa maana ya alizeti, lakini pia kwenye upande wa kahawa hatukuwa nyuma, kwa maana ya kwamba pia tumeweza kuwezesha upatikanaji wa mikopo katika eneo hilo. Na sasa hivi tunaendelea pia kuwahamasisha wajasiriamali wazidi kujiwekeza katika kilimo, kwa maana ya kwamba sasa hivi changamoto ya kupata mitaji PASS Trust tupo tunawawezesha hivyo. Lakini pia ndani ya PASS Trust tuna kampuni tanzu ambayo ni kitengo kinachosimamia utoaji wa mikopo ya moja kwa moja. Hasa hii ni mikopo ya kuwezesha vitendea kazi kwa maana ya mechanization, ambapo tunatoa mikopo hiyo moja kwa moja bila kupitia taasisi zingine za fedha pale ambapo tunaona miradi hiyo ina uhitaji. Mgeni rasmi, nisiseme mengi maana tukianza kutaja takwimu za PASS tutachukua muda mrefu zaidi.
Vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo ya chakula salama.
PBTV ni yetu sote.